Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha!
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Fanya vizuri, sio kwamba kila mtu tuseme huyu anafanya vibaya. Sasa anataka fanya nini? Anataka fanya shangazi yangu mimi au mamako mdogo wewe ndo afanye? Hakuna, yeye ndo kapewa kipaji hiko. Unaweza ukakuta kwenye familia yako hamna hata mwimbaji hata mmoja, hamna hata mwigizaji hata mmoja. Umeona? Wote kwenye familia yenu wote mnaongoza kwenye kuimba mapambio misibani. Kwa hiyo amefanya poa ndugu yetu mwana, tumwache afanye.
Kama leo hii kunatokea umepata mwaliko, kuna show ambayo hii ni Harmonize na hapa kuna show ya Rayvanny. Unataka uende sehemu moja, mwaliko umekuja na mtu mmoja, wewe utaenda upande upi?
Mimi naangalia sasa hapo, naangalia kwenye pesa iliyokuwa juu.
Hamna pesa, ni ushikaji tu.
Ah, bure siendi. Mimi sasa bure watoto wangu huko nyumbani wa familia ile nini? Yaani mimi hapa mimi mfanya biashara. Afu mimi kama unaambiwa gaidi achagui pa kulipua. Gaidi popote huwezi kumpangia gaidi, ah njoo lipua huku. Ah, gaidi analipua kokote. Kwa mimi nitaangalia kwanza kishikaji. Kishikaji hamna, lazima nao watanipoza. Ah, haiwezi kishikaji. Ah ah. Kishikaji kabisa wewe ndio ufanye hivi. Ah, lazima atanipoza. Kwa mimi nitaangalia penye Ankara. Ankara. Mane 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 make mane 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 mane. Tuna make mane. Kwa hiyo mimi nitaenda kwenye, nitaangalia kwenye hela ndio nitaenda.
Sasa Kiwewe, sasa ndo kama limekuja dau sasa. Lakini ile dau limekuja sawa sawa.
Limekuja sawa sawa.
Yaani huku, yani lilokuja huku ndo sawa lilokuja huku.
Au kama watakuwa wametoa sawa sawa basi walikaa sehemu moja. Wanasema Yesu wangu na Maria watumpe sawa. Hakuna, lazima kutazidi. Ndio maana kuna dakika, kuna sekunde, kuna nusu saa. Lazima hapa nitaangalia. Huyu hapa pange katoa 4494, huyu katoa 4400. Sinaenda kwenye 4494. Pale ndio naenda penyewe. Unajua wote ni marafiki zangu, wote ni washikaji, wote nawakubali. Wasanii wote wa Tanzania mimi nawakubali. The way wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nitaangalia kwenye pesa. Mimi sikatai, mimi nafanya kote kazi. Mimi popote nafanya kazi. Sichagui na mimi sina utimu. Kiwewe is not my team. Sina timu. Mimi popote nafanya kazi. Waseme Kiwewe si wa mtu wa nani? Mimi wa mtu wa sanaa. Kaja Diamond atakufanya kazi na mimi nafanya. Kaja Rayvanny atakufanya kazi na mimi nafanya. Kaja Harmonize atakufanya mimi nafanya. Sio kaja nani na mimi nafanya. Sasa nikisema hapa utimu tutakufa njaa. Utimu unaua njaa. Kwa lazima mimi niangalie mwenye pesa ndefu ameleta mezani, tunakaa tunaongea, nafanya kazi yake.
Kuna kitu fulani Kiwewe kinaitwa sasa hivi kinaitwa corona. Unaipata hiyo ugonjwa huko China huko. Kama leo hii unasikia corona imeingia Bongo, alafu mtu ambaye ameupata hiyo corona ni mtu wako wa karibu sana, yani unakaa naye geto hili moja, yani kabisa ndo mke wako yani. Wewe itakuwaje yani pale? Utaweza kwenda kwa bibi mama yani ndio ile yani mke wangu ana corona yule pale.
Amna, Tanzania hujatangaza haupo.
Yani kama ndio inatokea yani kitu kama
hiyo. Si kama. Unajua ukisifanyisha vitu vya kama. Hivyo ni kama. Yani hivyo ni kama wanasema eti kama nikiwa jambazi ni kama. Unajua kama kitu ambacho kinakataa. Tutamhudumia. Huwezi kumtenga mtu, huwezi kumtenga. Rafiki yako, ndugu, jirani, mke, huwezi kumtenga. Sasa na leo China watu si wanahudumiwa, wanapewa huduma. Wanapewa huduma vizuri, wanafanyishwa yani kwamba wanajua kwamba hawa watu wahudumie ni watu ambao wamepatwa na janga hili na tunawaombea ili janga liwatoke kabisa, kwa ni ugonjwa mmoja mbaya, kwamba tunaombea wenzetu wapo kwenye matatizo. Lazima tujue kwamba tunaomba kabisa yani liishe, so liendelee, liishe. Umeelewa kwamba tunaombea yani kwamba waliopata matatizo kwamba dawa ipatikane, watu wafanye watibiwe wapone, sio zuri.
Hivi asili yako kabisa Kiwewe kweli ni Moshi ama?
Mi Moshi.
Ni Moshi. Ulikuwaje baada ya kusikia tukio ambalo lilitokea pale uwanja wa Majengo lile la tukio la Mwamposa, baada ya kusikia ndugu zenu pale, ndugu zako ambao walipata matatizo pale?
Ile kwanza tuwaombee watu wote waliopata matatizo kwamba tuwaombee na wapokelewe kwa Mungu kwamba ni tukio ambalo limetokea, basi tuachie mambo ya serikali kwa sababu ndio hapo kwenye uchunguzi. Wale ni ndugu zetu, kwa hiyo tuachie serikali ndio wao wanadili nalo.
Na sasa hivi Watanzania wajue kuwa Kiwewe ameoa ama ni aje?
Kiwewe mimi sijaoa, bado ni mdogo sana.
Umeona bado ni mdogo, majukumu haya, yani majukumu mimi mwenyewe tu yani kwanza unajua stress, mawazo. Unajua kuoa sio kuoa, ile nyimbo ya Stamina ile pale. Yaani Stamina, sawa, Stamina ametuambia kwamba vile vile sio kwamba nyinyi msiooa, sio ndio mnafanya nyimbo hii msikie msio ya. Yaani yule asituongopee, ndoa ni ngumu. Yaani ukiwa kwenye mahusiano vitu vingi vinatokea. Kwanza ukiwa kwenye mahusiano wanasema kuchapiwa. Ukilifikiria sana hilo swala unaweza ukafariki bila pumzi. Hayo mambo yapo kwamba yani uvumilivu tu kwenye mambo ya ndoa. Mimi sijaoa lakini naasa tu watu wako kwenye ndoa ambao wananiangalia hivi sasa kwenye TV kwamba uvumilivu unahitajika kwenye ndoa. Kwamba ikifikia muda wangu mimi nikimpata ambaye najua huyu tumeliziana, amenivumilia. Kwanza lazima nikae naye zaidi ya miaka hata 7.
Sasa Kiwewe, wewe unasubiria nini mpaka sasa hivi?
Kufanyaje?
Wow, hilo swala wewe unasubiria nini mpaka? Yaani kitu ambacho
Yani kukaa tu kwenye mahusiano wenyewe ni ndoa. Ushaambiwa serikali hivi ukikaa na mtoto wa mtu ndani ya miezi 6 umeoa huyo. Umemtumia vya kutosha. Lakini lazima umvumilie, mvumiliane, uangalie. Si ukiamba jana bwana tumeshana ni sana. Si tumekaa sana basi tuchukuane tuwekane ndani. Ni simple.
Yaani mjue Kiwewe sasa hivi anakimbilia miaka 50 afu bado hajaoa. Sasa akiongeza 7 hapo mbele inakuwa 57.
Sasa wewe sasa unanifanisha mimi na muungano. Wewe unanifanisha mimi na muungano 50. 50 unanikuta hivi 50. Yesu wangu na Maria ngingu ndivyo. Ngitula mlakiku kaponyo kuyenda. Umeona? Kwa hiyo ikifika time jamani, anayenipenda mimi hajazaliwa.
Kwa hiyo Valentine Day wewe jana ulisherehekea vipi vipi?
Valentine Day mimi nilikuwa tu na rafiki zangu. Nilikuwa na rafiki zangu. Umeona? Tumetulia tu, tumechange emotion. Huyo Valentine wangu mimi naye kaenda kuchepuka. Na yeye kadakwa. Umeona? Kwa hiyo kila mjanja na mjanja wake. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba kikubwa ni kwenye mahusiano uvumilivu. Baki na mmoja. Ikishindikana pimeni, alafu muishi maisha mazuri. Sio kuchepuka. Mwanamke unakuwa na yaani utakuta una wanaume wengi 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 huku, naye Tandale, unaye Buza, unaye Gamboni, unaye si wapi, unaye Darajani, ukwambia unaye wewe na tulia na mmoja. Umeona eh? Japokuwa naambiwa wasanii sisi eti tuna wengi. Sio wasanii hatuna wengi.
Wewe ni shabiki wa Simba au Yanga?
Mimi bwana, kwa sababu utaniuliza na nitajibu afu utaniuliza kwa maana gani, kwa sababu umeona nimevaa nyekundu. Kwa nini nimevaa nyekundu? Yanga FC.
Yanga.
Lakini nimevaa nyekundu.
Kumbe ndio maana unaongea sana.
Mi Yanga, naongea sana.
Nakwambia Yanga tumeipenda wenyewe, acha tuue.
Haituui. Umeona haituui. Kwa hiyo hivyo mimi Yanga, lakini Ulaya Manchester. Lakini kwa sasa hivi nimehamia Aston Villa.
Kwa Samago.
Aston Villa.
Bwana Kiwewe, mimi nataka uwape watu ambao wanakukubali, wanakufuatilia, mashabiki zako, uwape kitu cha mwisho ambacho atafeel dai bwana, huyu jamaa sisi tumemmiss kinoma noma, tunamhitaji sasa hivi kwenye game arudi tena.
Mashabiki zangu, raia wangu, komando wenu hapa, komando Kipenzi Kiwewe, Mchaga wa Kishumundu, Mchaga ambaye anaduka nishasema toka mwanzo. Bwana, kwanza nawaambia Kiwewe anarudi, Kiwewe anarudi na matumaini, vile vile anarudi na wasanii wake, wake Ferdinand Chalo, Maija, wote tunarudi. Kwa hiyo kikubwa tu cha kuambia, kaeni mkao wa kula, kaeni mkao wa kudomea, wa kuchange motion, ili kuona vitu vitamu kutoka kwa Kiwewe, Mchaga wa Kishumundu na matumaini. Tunarudi na yani na ujio mkubwa vile vile bila kuwasaulisha. Kaole is back. Kaole inarudi. Umeona Kaole inarudi. Majembe yake yote yale yanarudi Kaole. Kwa hiyo ngingu ndifo ngitula mgiku kaponyu kuenda. Ngashtuka. Bwana, mimi nakwambiaje? Mimi nakwambiaje? Mtazamaji wangu, unanipenda, shabiki wangu namba moja. Yaani wewe ndo namba moja unaifanya naishi na pumua. Wewe ndo unafanya mimi niwe hapa, nipate pesa. Wewe ukicheka mimi ndo unaingiza. Yaani ukicheka wewe tu mimi naingiza pesa. Umeona, usikose vile vile, mimi nasema tu sina maneno mengi, usikose kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, Instagram pale ukienda ukaandika Kiwewe Official, unanifollow na kufollow back, follow me, I follow back.
Umeona? Vile vile ukiingia YouTube pale Kiwewe Comedy, YouTube nani Instagram tena Kiwewe Comedy, kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ukinifuatilia huko utanipata mimi, maelezo yote utakuja tuna chat. Umeelewa ndugu mtazamaji? Sina la kuongea sana. Mimi napenda tu ufuatilie kazi zetu. Tuna movie zetu zinakuja, kuna Tamko la Babu, kuna Kimbembe, kuna Kimbembe, kuna Vurugu Mechi, kuna Tamko la Babu. Filamu ambazo zinakuja tumezitengeneza wenyewe kwa pesa yetu wenyewe kwa kujichanga changa, tuwatengeneza. Kwa hiyo watazamaji wangu, I love you so much, nawapenda. Vile vile sijaoa. Kama kutakuwa na mtu ambaye jamani siri yako, kama kutakuwa na mtu kwa hajaolewa hebu achukue namba yangu, sijaoa. Umeona? Yaani Mchaga ambaye alafu unaambia hivi kujenga ukweni sasa umejenga kwenye hifadhi ya barabara. Kujenga ukweni sasa umejenga kwenye hifadhi ya barabara. Muda wote inavunjwa. Unaambiwa chukua chako mapema, ni unaambiwa wewe ni ukijenga ukweni umejenga. Unaambiwaje kupata baba ambaye hana uwezo ni mipango yake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Yaani ukipata baba ambaye ana njenjele, hiyo ni mipango yake mwenyewe hala au Mwenyezi Mungu. Lakini kupata baba mkwe maskini, uzembe wako. Wewe unaona familia ile pale ina pesa, kwa nini usiichague ile? Nenda, siku mkikosa mnaenda kukopa pale. Yaani mnaenda kuchukua pesa. Umeelewa? Yaani pale mkikosa siku wewe nyumbani mmeona kulaliki, paka karara jikoni, mnaenda kwa bamkwe, give me dollars. Nipe mi pesa tukale. Lakini eti familia ile nimechagua maskini, tuchague maskini. Mimi hapa nakwambia ndugu zangu, mimi nitalenga kweli hapa. Yaani hapa ninapoangalia naangalia hawa matajiri wa Tanzania. Nilenge hata mmoja nitusue. Sio kutusua kwenye kubeti. Unaweza kutusua hata kwa wakwe. Kuna jamaa mmoja bwana, siku moja alijitahidi mwenyewe kavaa nguo yake fresh kaenda ukweni, kufika ukweni kumbe kile kitenge chokivaa ukweni wameweka mapanzia madirishani. Kwa hiyo tuwe na uchaguzi vile wa mavazi yetu tutapoenda ukweni. Unaweza kuvaa nguo kumbe kule wameweka madirishani. Umeona? Vile vile nina jembe langu hapa. Njoo kidogo netu huyu bwana naye msanii mwenzangu asiondoke bila kuonekana. Huyu anaitwa Ferdinand Chalo. Ferdinand Chalo huyu hapa naye msanii mwenzangu. Tupo naye kwenye hii CMK Production. Naye anaharakati.
Inakuwaje?
Hai bwana, safi sana.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kuna time nyingine wewe ni ndo unaanza kuingia kwenye game hapo.
Nimeingia muda mrefu, mimi ni director, ni mwalimu wa sanaa, ni mtunzi, ni mwandishi wa miswada, yani script. Kwa hiyo nipo na ndugu yangu Kiwewe muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi ni mzoefu kwenye sanaa muda mrefu sana. Japokuwa ni sura ngeni lakini si ngeni sana. Wengi wananifahamu.
Tutegemee kuna kazi nyingi ambazo zitakuwa zinatoka za Kiwewe sasa hivi, wewe utakuwa unazidirect.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Hamuishi kuvutana mawigi, wenzenu wanatafuta pesa. Nini shida mbona eka eka? Mawigi yanadondoka, mnaona haya kuyaokota. Si kwa misuko hiyo vichwa vya bata. Mimi naitwa Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa, Malkia wa Mipasho duniani. Marekani hayupo, China hayuko, Ugiriki hayuko, na niko hapa Tanzania na ninatizama PTV Tanzania.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.